Alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza mkate wa mayai. Mkate huu ni mzuri sana na natumai mtaupenda kabisa. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni mayai 7, unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, na natumia kikombe hichi kama unavyoona, kikombe kimoja na nusu. Nitatumia sukari kikombe kimoja kasoro, na pia ukitaka unaweza tumia kikombe kimoja. Nitatumia iliki kijiko kimoja ama ukipenda zaidi cha chai. Nitatumia chumvi robo kijiko, nitatumia baking powder kijiko kimoja cha chai, na pia nitatumia zabibu, lakini pia sio lazima, ni ukipenda. Okay? Na nitatumia pani yangu ambayo ni inchi 8. Unaweza tumia pani kama hii ama pia unaweza tumia sufuria ukaipaka mafuta vizuri na unga. Ama pia kama una karatasi kama hii unaweza weka karatasi ndani, lakini sio lazima. Kama hauna karatasi unaweza kuipaka mafuta vizuri na ukaipaka na unga, itasaidia keki yako isishike. Na kabla hatujaanza kutengeza keki yetu, tunawasha oven kwanza. Unawasha oven yako mwanzo ndio ishike moto vizuri. Okay? Okay, sasa tutaweka mayai yetu katika bakuli kama hivyo. Tutachanganya na sukari. Alafu sasa tunaanza kupiga. Tutaanza kupiga na spidi ya chini kwanza, kisha tutaongeza spidi ya juu. Okay, naona vile imekuwa. Kwa hivyo sasa nitaweka chumvi, nitaweka baking powder na pia nitaweka iliki, kisha nitapiga tena kidogo kama sekunde hivi. Okay, sasa imekuwa tayari. Kwa hivyo sasa tutaanza kuweka unga wetu, na unga inatakana uuchunge, na wakati unaweka usiweke wote kwa mara moja, utaweka kidogo kidogo kama mara tatu hivi. Uchunga kama hivyo, unakoroga. Unaweza tumia mchapo kufanya hivi ama unaweza tumia pia mwiko. Hivi inasaidia hewa ya mayai isitoke nje. Okay. Sasa nitatumia mwiko kukoroga vizuri. Nakoroga pole pole tu hivi, usichanganye sana hewa ikatoka. Uhakikishe kila kitu kimechanganyikana vizuri. Alafu nitaweka zabibu zangu ndani kidogo, zingine nitawekea kwa juu. Okay. Sasa iko tayari. Tunachukua bakuli yetu tunaweka.
Alafu sasa unaipiga piga hivi chini, ndio hizi vimacho macho vibubbles vipate kutoka. Na keki yangu itafura sana. Pani kama imekuwa ndogo lakini haina shida, kwa sababu ni sponge cake itarudi chini. Okay, kwa hivyo sasa iko tayari, tunaenda kuibake. Okay, kwa hivyo tunaibake kwa muda wa dakika 35, moto wa 180 Celsius. Okay, mkate wetu uko tayari kama mnavyoona, umechukua muda wa dakika 40. Kwa hivyo sasa nitautoa niweke kwa huu waya upate kupoa, kisha tuukate na uone ndani uko vipi. Okay? Okay, cha upoa alafu tuukate. Okay, keki yetu imepoa sasa vizuri. Kwa hivyo sasa nitaikata ili mpate kuiona ndani vile yafanana. Wow. Keki yetu ndani yafanana hivi, iko nyororo vizuri sana, eh? Unaona? Yabonyea, eh? Kwa hivyo natumai mtapenda mapishi yangu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.